Gilly Bonny Online TV.
Asante Mheshimiwa Chikota.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa zabuni ya awali imetangaza majengo mawili, jengo la kichomea taka na lile la majengo ya watumishi nyumba 4. Je, ni lini serikali sasa itatangaza zabuni ya jengo la mama na mtoto ambao ni jengo muhimu sana katika hospitali hii? Lakini vile vile hospitali hii ina upungufu mkubwa wa watumishi. Mahitaji ya watumishi ni zaidi ya watumishi 600, lakini waliopo sasa hivi ni watumishi 277 tu. Serikali ina mpango gani wa kuleta watumishi katika hospitali hii ya kanda ya Kusini? Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Chikota kwa sababu amekuwa tu sio mtu wa kupigania masuala ya jimbo lake, lakini pia amekuwa ni mtu anayepigania masuala ya kanda ya kusini, na ndio maana hapa naizungumzia hospitali yao ya kanda ya kusini Mtwara. Mheshimiwa Naibu Spika, moja swali lake la kwanza kwamba ni lini tenda nyingine itatangazwa ya mama na mtoto. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, ndani ya wiki 2 tutatangaza, na nikuombe tu tukitoka hapa mchana tukutane pale wizarani, utaona prosesi ambazo zinaendelea kwa ajili ya kutangaza hicho ulichokisema. Lakini swali lake la pili amesema swala la watumishi kwamba wako 270 lakini inatakiwa zaidi ya 600. Ni kweli kwamba kwa ikama na kwamba ambavyo ilivyo kwenye miongozo kwa kila hospitali ya kanda inatakiwa iwe na watumishi wangapi. Kwa kweli hospitali yenu ya Mtwara inaonyesha kuwa na watumishi wachache, lakini nikukumbushe kwamba hospitali hiyo ni mpya kama wewe mwenyewe unajua, ambao nyie ndio mmeipigania mpaka ikaanza, lakini sasa kwa sasa inatibu wagonjwa kwa siku, wagonjwa wote wanakuwa 102, lakini wandani wanakuwa 40, lakini wengine kama 60 ndio wanatoka nje. Maanake unaweza ukaona hata idadi ya watumishi ni wengi kuliko idadi ya wagonjwa wanaokuja kwa siku. Kwa maana sisi tutaendelea kuongeza idadi ya watumishi jinsi ambavyo mahitaji yatakapoendelea kujionyesha, lakini nataka kuambia mpaka sasa, nataka kuhakikishia kuna kweli vitengo ambavyo vinahitaji kuwekewa watumishi, lakini idadi ya wagonjwa bado ni ndogo sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.